Kila mtendaji kwenye nafasi yake, awe ni mkuu wa wilaya ashike wilaya yake barabara, awe ni mkurugenzi, awe ni mkuu wa idara, awe ni kamanda wa polisi, awe ni wa uhamiaji, kila mtu akae kwenye kiti chake na enee. Habari ya kuwatesa wananchi, habari ya kutumia madaraka kuwakandamiza wanyonge, habari ya kuwapendelea wenye vyeo na wenye pesa imefika mwisho. Nikifika kwenye idara yako, kama wewe huwahudumii wananchi, cha mtema kuni utakiona. Kama mlifikiri Makonda ameteuliwa kwenye wenezi, kaletwa kwenye ukuu wa mkoa, atakuwa amepunguzwa makali. Na bahati nzuri silogeki, majungu sio sehemu yangu, na hofu walipokata kitovu iliondoka kile kitovu na hofu ikaondoka. Kwa nataka kila mtu ajue ya kwamba tuna wajibu wa kuwatumikia wananchi. La sita nimesema mle ndani, nimemtafuta kamishna wa ardhi, si yuko wapi? Kamishna yuko wapi? Kamishna wa ardhi njoo hapa. Kipindi kile nilikuwa nawaita kama wewe, sogea hapa chini hapa. My brother, una miezi mitatu. Sitaki nisikie mgogoro wa ardhi kwenye mkoa wa Arusha. Yaani uchague miezi mitatu au uombe kabisa uhamisho. Sitajali mnafanya kazi usiku na mchana, kwa sababu idara yenu inaongoza kwa rushwa. Na mimi Arusha viwanja ninavyo. Msijipendekeze kwangu kwa kunitafutia kiwanja, ninavyo. Mkitaka niwapende, wapeni wananchi haki zao. Panga timu yako vizuri. Kama unahitaji msaada kutoka wizarani niambie, tamwambia waziri, tamtafuta katibu mkuu, tamtafuta kamishna mkuu, ili upate kila kinachohitajika kuhakikisha Arusha inakuwa namba moja, haina migogoro ya ardhi. Watu hao wanateseka. Mikutano yote tuliyofanya na Chama cha Mapinduzi, ardhi ilikuwa ni kilio namba moja. Na mtu wako wa mipango miji umemkuta? Wewe si mgeni. Ana muda gani? Yuko wapi? Yuko hapa? Yuko wapi? Wewe una muda, kuna mic nyingine? Tunaendelea na kazi hapa. Wewe una muda gani? Una miaka mitatu.
Ndio.
Kwenye ofisi yako mtu mwenye muda mrefu ni nani? Ana miaka mingapi?
Wote ofisi ya mkoa tulianzisha miaka mitatu sasa hivi.
Haya. Wa hapa jiji
Dorothy
ana muda gani hapa?
Amekuwa mkuu wa idara ndani ya miezi miwili sasa.
Ana miezi miwili.
Ana miezi miwili kuwa mkuu wa idara.
Okay. Lakini alikuwepo.
Alikuwepo ndio.
Wakati anajengwa ile bypass yuko wapi kwanza Dorothy? Dorothy yuko wapi? Mipango miji wa jiji yuko wapi? Yuko wapi? Hayupo.
Sasa hatuwezi kuwa na jiji la Arusha kila mara linazalisha squatter, wakati serikali inajenga barabara, watu wa ardhi mlijua. Kwa nini hamkwenda mkapanga, mkapima viwanja, mkawapa watu wakajenga kuwa na barabara zinazopitika, wapate huduma vizuri? Mmewacha wananchi wamejenga kwa sababu hakuna uongozi unaopanga mji. Sasa my brother, waliokuwepo wakashuhudia, wajua tafasiri yake nini? Wanapenda rushwa, kwa sababu kule wale watu wa kule hawana hela za kuwaonga. Mnashinda huku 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 Buruka huku, mnashuka huku chini huku Sanawari huko mpo, lakini kule hampangi. Waambie watu wanaohusika na mipango miji, brother, wewe si ndio upo? Kama mji haujapangwa tunakupanga wewe, na ndani ya miezi mitatu tutakuitia wananchi, utatueleza umekuta migogoro mingapi Arusha, umetatua migogoro mingapi, umekuta kuna wananchi wangapi hawana hati, zimetoka hati ngapi, alafu umejipangaje kuzuia migogoro mingine isitokee. Migogoro mingi ya ardhi inazalishwa na nyinyi wataalamu wa ardhi. Sasa wewe nafikiri nakufahamu, usinitie aibu. Nataka wananchi hao wapate huduma yao vizuri.